Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kupata nafasi hii niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kuipongeza kamati na mwenyekiti wa kamati ya PAC. Mimi ni mjumbe wa PAC. Nitaongelea swala la TBA. Wakala wa Majengo Tanzania ilipewa jukumu la ujenzi wa majengo kujenga taasisi mbalimbali za serikali nchini Tanzania, na mkataba wenye gharama shilingi bilioni 24 na milioni 68 laki 482 278. Pesa hii ni ndogo sana kulinganisha na mradi wenyewe jinsi ulivyo, na kutokana na uhaba wa pesa iliyotolewa kwamba ni ndogo, tunaona miradi mingi ya TBA inasuasua. Mapungufu yamekuwa mengi sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kutokana na hilo pia hata bill of quantity haikufuatwa. Kwa hiyo kama haikufuatwa BOQ, kumefanya gharama za mradi kutojulikana hadi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya serikali kutoa bilioni 24, tunaona kabisa ni jinsi gani miradi hii inayosimamiwa na TBA haifanyi kazi kwa ukamilifu, kwa sababu unakuta msimamizi mmoja wa mradi ana miradi miwili, aende huku akasimamie mradi, atoke huku aende akasimamie mradi huu. Kwa hiyo unakuta mradi huu mwingine ambao anakuwa ameuacha unakuwa umesimama hadi arudi tena, anaporudi kwenye huu mradi mwingine na huu mwingine nao unasimama. Na pia inabidi achukue vifaa hivi anavyotumia kujengea kwenye mradi huu mwingine, mradi A, aende akachukue tena akajengee kwenye mradi B. Kwa hiyo tunakuta kuna upungufu mkubwa sana wa ufanisi wa kumaliza miradi kwa ufasaha. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia kwa mfano jengo la makao makuu ya Tume hapa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, TBA ilikuwa inafanya kazi pale kujenga lile jengo. Matokeo yake wameshindwa, na baada ya kuona kwamba lile jengo halitaisha kwa wakati, ikabidi sasa wachukuliwe Suma JKT kwenda kumalizia ule mradi pale, na hadi sasa Suma JKT ndio bado inaendelea kujenga ule mradi ambao ulikuwa unasimamiwa na TBA. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaenda upande pia wa NHC. Upande wa NHC miradi mingi nayo imetelekezwa. Yaani haieleweki kwamba hii miradi itaisha au la. Mfano mradi ule wa Kawe 711. Mheshimiwa Naibu Spika, ule mradi una thamani ya shilingi bilioni 142. Bilioni 142, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pesa nyingi sana. Lakini cha ajabu mradi unatelekezwa. Pesa ambayo imetolewa haijafanya kazi yoyote. Kwa kweli inakuwa ni kitu ambacho kinailetea hasara serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukaguzi wa CAG ulibaini pia ongezeko la gharama la shilingi bilioni 6.86, pesa ambayo hazikutolewa maelezo yoyote hadi leo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba tuelezwe kinagaubaga, pia tuelewe kama kamati, hii bilioni 6.86 zimetoka wapi, na kwa sababu hazikutolewa maelezo yoyote, kwa hiyo hatujui mpaka sasa. Ushauri wangu kwa serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba hiyo iwe inatoa pesa kwa wakati. Itakapokuwa inatoa pesa kwa wakati, majengo yale yatakamilika kwa wakati na value for money itaonekana. Asante, nashukuru kwa kupata nafasi.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.